Mtoro TV.
Hayo ndio maneno ya watoto wa sasa hivi, kwamba baba kapoteza wakati, kanikuta mimi mwenyewe nimefanya juhudi, nimeweza kuchuma, nimepata, yeye tumekuwa hapa tujaona chochote, alafu anataka kuja kung'ang'ania katika mambo yangu mimi. Poteza wakati sana mzee bwana. Kauchezea, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na kazi nzuri na nini, nikauchezea wakati. Hiyo si binadamu, naye alikuwa kijana, ilikuwa ni mijadala ya vijana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sio vibaya bwana kula katika majumba ya watoto zenu, kwa sababu majumba ya watoto zenu ni majumba yenu. Alikuja sahaba mmoja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye akitaka asaidiwe na mwanawe ambaye alikuwa na hali nzuri, na yeye ameshakuwa mtu mzima, ile mtoto wake hataki, amsaidii chochote, anamshindisha na njaa, anapata taabu. Yeye ameshakuwa mzee, nguvu zimekwisha, wakati pia wa kutafuta umekwisha. Maana huu umri huu una utaratibu wake. Kuna kipindi unafikia wewe hata kule kutafuta uwezi, sababu ushakuwa mtu mzima. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu maalum wa kutafuta na wakati maalum wa uwezo wa kutafuta. Sasa kama una mtoto ndio wakati wake yeye kutafuta, akulishe, wala hafikirii kukulipa kama ulivyomfanyia wewe, sababu na wewe ulimvumilia kipindi ambacho hajiwezi, hawezi kutafuta, ulikuwa unamtafutia wewe. Sasa umefika wakati wa zamu sasa ambao kwako wewe wala hauna tabu sana. Wewe ni mtu mzima, unajua kila kitu na usumbui, lakini yeye ndio alikuwa akisumbua. Sasa yule sahaba akakasirishwa sana na yale, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi na mwanangu na Mungu amemruzuku, amekuwa na uwezo, na hali yangu ya uzee kama unavyoniona ya Rasulullah, sijiwezi hata namna kutafuta tonge. Ni mwanangu aniangalii kwa lolote wala hanijali, eh? Mali zake hataki niguse kabisa. Hilo ndio jambo hataki kusikia kabisa. Akasema Mtume sallam kumwambia, yupo? Ambia yupo. Akamtuma sahaba ndiye akamuita yule kijana. Yule kijana akamwambia, unaitwa na Mtume. Akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika akamwambia, Rasulullah, nimekuja. Akamwambia sawa, lakini huyu mzee unamjua? Akasema namjua. Nani wako huyu? Baba yangu. Wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali? Ambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali. Mbona mali zako hutaki babio hata kidogo aziguse, wala humsaidii kwa chochote katika hizo mali zako wewe? Ah, ya Rasulullah, kama unavyojua, unajua wazee hawa, sasa mimi nimetafuta mali kwa tabu na nini. Mtume sallam alimwambia maneno ya mkato. Asema anta wa maluka li abika. Watu wa siku hizi watakiwa wasome Qur'ani, wajue Mwenyezi Mungu anazungumza nini na umuhimu wa mzee ukoje. Sio kumjibu mzee kwamba mzee na wewe usilete usumbufu bwana, kama mimi ningetangulia ningekuzaa wewe vile vile. Kisha kuwa una laana, umelaaniwa. Na laana sio mpaka mzee aseme inshallah wewe dunia itakuwa sio lazima aseme. Yaani kule kuchukia tu kwamba naambiwa maneno kama haya na mwanangu ambaye nimemzaa mwenyewe. Haya, hajasema chochote hapo, lakini amenungunika, moyo wake umesikitika tayari, wewe umeshashikwa. Kwa hiyo na laana maana yake ni kuwa mbali na huruma ya Mungu. Yaani wewe Mwenyezi Mungu katika waja ndio wahurumia, yeye amekuweka kando. Katika watu usiowahurumia ni huyu. Na wewe unawekwa katika kundi la watu ambao hawahurumiwi na Mwenyezi Mungu. Ndio mtu namna hiyo anaambiwa ana laana huyo. Basi anta wa maluka li abika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum, wala juu ya nafsi zenu, yani wala hakuna uzito juu ya nafsi zenu, hakuna ubaya juu ya ninyi wenyewe kwa wenyewe. An taakulu min buyutikum, kula katika majumba yenu, maana yake buyuti auladikum, majumba ya watoto wenu, au buyuti abaikum, au majumba ya baba zenu, au buyuti ummahatikum, au majumba ya mama zenu, au buyuti ikhwanikum, au majumba ya ndugu zenu.
Wa kiume au kaka zenu manake, au buyuti akhawatikum, au majumba ya dada zenu, au buyuti a'mamikum, au majumba ya maami zenu, au buyuti ammatikum, au majumba ya shangazi zenu, au buyuti akhawalikum, au majumba ya wajomba zenu, au buyuti khalatikum, au majumba ya mama zenu wadogo, yani wale ndugu wa mama zenu, au ma malakat au ma malaktum mafatihahu, au wale ambao mmezimiliki funguo zake, au sadiqikum, au rafiki yenu, si vibaya. Ile malaktum mafatihahu, kama vile mke ndio ambaye umemiliki funguo zake, eleka uzuri, au sadiqikum, au rafiki yenu. Kwa hiyo yajuzu al-aklu min buyuti man dhukir, yani kuna juzu kula katika majumba ya watu waliotajwa katika hii aya, na juzu kula kwao, si vibaya. Laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu ubaya, an taakulu jamian, kula hali ya kuwa mko pamoja, mmejikusanya pamoja, au ashtatan, au mbalimbali. Ikiwa mnaweza mkala kwa mkiwa mnakula pamoja, si vibaya, au ashtatan, au mbalimbali vile vile, kila mmoja akawa na namna yake ya kula, si vibaya. Sema ile malaktu mafatihahu, ima mke wako au wakili wako, mtu ambaye unamwakilisha katika mambo mara kwa mara, pia anaingia katika jambo kama hilo. Anasema si vibaya. Ibn Abbas anasema katika kuifasiri aya hiyo, kula katika nani ya mkeo au wakili wako au wakili wa mtu, au katika shamba lake tunda labda, au katika wanyama wake akapata konzi ya maziwa katika wanyama wale, si vibaya. Lakini wala yahmilu wala yadakhir, asibebe. Kama mpita katika shamba lake yule na jamaa yake, ameona kuna tunda, sikia vibaya, njaa, huyu jamaa yako unaruhusiwa kula, lakini usichukue ukapeleka sehemu nyingine, usibebe wala usichukue akiba ukaweka akiba, hapana. Ni kiasi cha na hiyo. Nadhani toka zamani sisi tunalelewa, ilikuwa taratibu hiyo ipo, kwamba shamba la jamaa yako labda la miembe kwa mathalan, jisikia vibaya ukapitia mahali pale pale ukitoka chuma embe, lakini unakaa chini unakula, shamaliza basi yameishia pale pale, unakwenda, usibebe tena. Na zamani ilikuwa namna hiyo, na ilikuwa hata katika vijiji ikishajulikana shamba la mzee fulani ukalamua na nini kwa pale pale, kitoka yeye hata akikuta hana wasiwasi. Unaona, tatizo ni ile kubeba. Kwa hiyo hizi ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa hiyo si vibaya juu yenu kula mkiwa pamoja au mkiwa mbalimbali. Asema hii aya ilishuka kwa sababu ya Harith ibn Amri, alitoka hali ya kuwa ni mwenye kwenda kupigana vita na Mtume, akiwa pamoja na Mtume, akamkuta mtu aliyemwacha nyuma anaitwa Malik ibn Zaid, yuko pale nyumbani, lakini amemkuta yu maji kwa njaa. Uliza hali yake, asema nimesikia uzito kula katika chakula chako bila idhini ya kwako wewe.
Yani yeye amekuta yule jamaa yake alikuja nyumbani kwake, na yeye alikwenda vitani, yeye kamwacha pale, lakini alikuwa anashindwa kula pale ndani vitu, chakula cha pale alikuwa anashindwa kula kwa sababu hajapata ruksa kutoka kwa mwenyewe ambaye ni Amri, Harith bin Amri. Ndio ikashuka hii aya kwamba si vibaya kula kwa jamaa yako na nini. Maana kamkuta bwana kidogo roho inataka kama kutoka kwa njaa, lakini anashindwa kula na vyakula vipo ameviona, maji yapo, kila kitu anashindwa, kwa sababu atakula kitu ambacho hana idhini, hajapewa idhini. Ucha Mungu wa kiasi gani jamani! Amekonda, amemkuta jamaa yake anakaribia kufa, lakini hawezi kufanya kitu, hawezi kula na hakuna ruhusa yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ruhusa hii. Sio vibaya kula katika nyumba za baba zenu, mama zenu, watoto wenu, maami zenu, dada zenu, kaka zenu, shangazi zenu, wajomba zenu, mama zenu wadogo, yani ndugu wa mama zenu ikiwa wakubwa au wadogo, hamja au marafiki zenu, jamaa zenu. Imeeleweka uzuri eh? Eh. Mwenyezi Mungu amjalie Harith ibn Amri kwa kisa hiki kutokana na Malik ibn Zaid ambaye ametutengenezea mpaka yani ule ucha Mungu wake umesababisha sisi tumepata ruhusa, lakini angetoka yule bwana akaenda kafakamia vitu vyake kama walivyo watu wa sasa, afike kwa jamaa yake, njaa inamuuma, kila kitu hajapata idhini, akawa anangojea, ana kichaa bwana, atakula chakula na atakunywa na maji, atakuwa anapiga mbwe tu, alhamdulillah, lakini si hujapata idhini wewe. Lakini tunamshukuru sasa hivi tumepata idhini kwamba ukifika hakuna matatizo yote. Eleweka eh? Tunaendelea adabu. Na hii hapa ilipozungumza neno ashtatan jamian au ashtatan eh? Kuna kisa, kuna watu walikuwa wanajisikia vibaya kula peke yao, kama hakupata kula naye ajisikia kula peke yake, kwa hiyo anaacha kula. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapana, utakuja kuumia bure. Laisa alaikum junahun an taakulu jamian au ashtatan. Umeeleweka? Kwa hata peke yako mtu mmoja mmoja unaweza ukala pia, usione uzito wa kula, kwa sababu umezoea labda kula kwa pamoja. Mwenyezi Mungu naye akatuondolea nalo hilo.
Hii ni Mtoro TV.